Baada ya kuwepo kwa ile vuta ni kuvute ya muda mrefu kati ya msanii Harmonize pamoja na Rayvanny ambayo ilikuwa mitandaoni na ilianzia pale ambapo wakiwa wako wote WCB, lakini pia Harmonize hata alivyoondoka WCB, kukaa kuna hiyo mambo yapo vuta ni kushindanishwa fulani hivi kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Yakaenda mbali zaidi, akaja akahusisha hata mambo ya kimahusiano ya kimapenzi, ambapo kama utakumbuka Harmonize alikuwa na Kajala, alafu Rayvanny alikuwa na Paula, na Paula ni mtoto wa Kajala, vitu ambavyo vilikuja vikaleta vuta ni kuvute ili wapelekea wakaenda mpaka polisi na huko, na kisha baadaye bado wakaendelea huko mtandaoni kwenye vuta vuta ni kuvute nyingi sana. Sasa leo Rayvanny ameposti mtandaoni tracklist ya ngoma 9, ambapo ngoma ya kwanza ilikuwa ni Forever, Habibi, Dance featuring Jay Melody, Mtamu ambao amemshirikisha Bahati, Mwambieni ambao amemshirikisha Macvoice, Mchepuko ambao amemshirikisha Fina, My Baby na Kupenda na One Day Yes. Sasa baada ya kuposti hivyo akaja akaandika caption inayosema chagua wimbo wako bora mapema, wako namba ngapi? Alafu aka hashtag pale flowers. Sasa wakaja watu mbalimbali wakacomment pale chini, kama utafuatilia, mmoja wapo alikuwa ni Harmonize ambapo akaandika my favorite singer and Brox, alafu akaeka chui, akaeka na maua. Sasa kile kitu kikapokelewa tofauti, kwani ile comment ambayo alicomment imepata likes zaidi ya 769 na comment zisizopungua 100 na huku watu wengi wakiandika mitazamo tofauti tofauti. Rayvanny alikuja akamjibu akiwa ni miongoni mwa zile comment ambazo zilikuwa 100 na kitu pale chini, ambapo akaandika bless up Konde Boy, akacheka, alafu akaweka emoji 4 za moto. Umeona? Yani akawa amemjibu. Sasa hii pia ikafanya kwamba kwani ile vuta ni kuvute ama ule ushindanishwani ama beef ya chini kwa chini ambayo ilikuwepo ya Harmonize na Rayvanny imeisha, ama nini kimetokea, ama imekuwaje? Umeona, kutokana na kile ambacho Rayvanny alikiandika, alikiposti, lakini pia Harmonize akaja akacomment na Rayvanny pia akamjibu. Yani kwa lugha rahisi hawajaonesha utofauti wowote kwenye posti hii, yani wanaonyesha kama wako sawa kwenye kila kitu. Watu wengine ambao walikuja wakacomment ni pamoja na Bahati wa Kenya ambaye akasema wewe si unajua namba 4 balaa. Namba 4 ni wimbo ambao yeye pia ameshirikishwa. Akaja Fahyvanny ambaye ni mchumba wake Rayvanny akaja akacomment makopa ya Lavilavi pale. Lakini pia Jay Melody akaja akasema Dance ambayo ni wimbo naye ameshirikishwa, na wengine wengi ambao wakaendelea kucomment. Lakini kubwa ni comment hii ya kwake Harmonize kwenye post ya Rayvanny. Huenda ilipita muda mrefu sana kumuona Harmonize haja comment kwa Rayvanny wala kuandika wala kusifia au kuonesha anavyomkubali. Lakini hapa Harmonize ameonyesha anamkubali Rayvanny kwa kuita ni favorite artist, mwimbaji wake, yani ni mwimbaji wake bora anayemkubali, umeona, lakini pia ni brother yake, ndio maana hapa akaandika Brox, alafu akaweka huyo chui chui hapo kwa emoji 3. Hii ni nyingine nimekupatia kutoka mtandaoni kwa siku ya leo. Ni moja ya kitu ambacho kimepata sana nafasi huko mtandaoni kutokana na kile ambacho alikiposti Rayvanny na comment ya Harmonize.